Mwimbaji wa nyimbo za Injili Upendo Nkone amenusurika kifo alfajiri ya leo. So bana, hii ni taarifa ambayo yeye mwenyewe amethibitisha na ameelezea jinsi gani ajali hiyo iliweza kutokea. So ikumbuke kwamba Upendo Nkone alishawahi kuzungumza siku chache tu kuhusiana na roho ya ajali na aliikemea sana, lakini raundi hii pia na yeye imemkuta. So maneno hayo aliyazungumza kipindi cha ile ajali ya wanakwaya waliokuwa wanaenda kumzika mwenzao na wakapata ajali na kuweza wengine kuongezeka watano. Kwa hiyo msiba ukawa ni mkubwa sana. So bwana Upendo Nkone aliandika maneno haya mazito kwenye ukurasa wake huko mtandaoni akisema kwamba namshukuru Mungu, alfajiri ya leo nikitokea kwenye mkesha nimenusulika kupata ajali mbaya sana. Bado nawaza huruma za Mungu kwangu, na kama ningekufa basi loli lingenikanyaga, lingenisaga, ningekuwa kama nyama. Ingewagharimu sana kunitambua kama ni mimi, labda pochi yangu na vitambulisho. Asante Yesu Kristo, Mungu anaishi, ameniponya na ajali mbaya. So bana, baada ya kuandika ujumbe huu Upendo Nkone bwana, kuna waimbaji wenzake kama kina Jennifer Mgendi walikuja kumtia moyo. Jennifer Mgendi alisema pole sana mpendwa, hakika Bwana ni mwaminifu. Kuna huyu Heleni akasema pole kwa yote, lakini mama kinacho kufanya ujichubue hivi ni kwamba hukubaliani na uumbaji wa Mungu aliyekupa ngozi nyeusi, au embu ifike wakati muyaishi mnayoyahubiri jamani. Huyu naye okay. By the way ni moja kati ya watu ambao walitoa comment. Kwa hiyo bwana ndo hivyo, Upendo Nkone bwana akanusulika ajali mbaya sana kama mwenyewe unavyomsikia, na akasema kama lile lori lingempandia kwenye mwili basi msingeweza kumtambua kwa sababu hiyo ajali ingekuwa ni mbaya sana, labda tu kwa vitambulisho hivi na vile. So bwana, hili swala la ajali Upendo Nkone analizungumziaga sana na ishaongeaga mambo mengi sana na kuwaomba watu wakemee sana hiyo roho ya ajali. Kwa hiyo bwana, vita ni kubwa hususan kwa waimbaji. Kuna waimbaji ambao bado wanakuwa na ile roho ya kwamba Mungu yupo au hayupo. Kwa hiyo kuna namna gani fulani hivi watu wanarudishana nyuma. So hiki kitu kipo, tunakiona kwa wengi sana sana sana. Hata tukirudi kwenye sakata la Goodluck Gozbert, kuna vitu alivyoongea, ingawa kuna watu walimuona kama Goodluck amepagawa, ameanza kuchanganyikiwa, huduma imeshuka, lakini kuna vitu fulani hivi, kuna sehemu ukienda basi kuna vitu tu utaviona vinaanza kubadilika. So bana, huyo ni Upendo Nkone akiweza kuelezea jinsi gani ambavyo amenusulika kifo kwenye ajali hiyo ambayo yeye hapo anazungumzia kwamba huenda tusingemtambua. So bana, drop comment hapo chini, utakomentisha kinoma noma. Bye bye.